Watazamaji wangu, karibuni sana katika kikumbi cha kutiana moyo. Jina langu ni Wilberforce Etuku, na ya kwamba nakushukuru kwa kupata muda wa kunitazama na ya kwamba tukaweze kuzungumzana katika kikumbi cha kutiana moyo. Kwa hivyo somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, chapter 7 verse 6. Mathayo Mtakatifu 7 pale 6 kifungu kimoja kinasema hivi: msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Kwa hivyo jinsi ambavyo ya kwamba Mungu mwenyewe na ya kwamba Yesu akasema ya kwamba upendo ndiyo sheria kuu. Lakini ya kwamba nalo neno hapa linasema ya kwamba tuangalie zile vitu vyetu, mali yetu, mahali ambapo tunapeana. Maana imesema ya kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba huenda umekuwa ukipeana vitu, ilhali ya kwamba mahali ambapo umekuwa ukipeana sio mahali ambapo panafaa. Maana ya kwamba neno limesema ya kwamba zile vitu vyetu ambavyo tuko navyo vitakatifu, hizo hela ambazo umezipata katika njia iliyo sawa, kuna mahali ya kwamba unaweza kuzipeana ili ya kwamba hizo vitu navyo zinaenda zinatiwa unajisi. Kwa hivyo ya kwamba imesema ya kwamba wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Kwa hivyo tuna watu labda tumekuwa tukiwasaidia, tumekuwa ya kwamba tukiingia katika sehemu za maisha yao, kumbe ya kwamba hawa watu wako na nia mbaya katika maisha yetu. Kuna wengi ya kwamba mmewasaidia na ya kwamba unapata ya kwamba umesaidia mtu alikuwa chini, lakini wakati ambapo anaanza kunawiri anachukua ile nafasi ili ya kwamba kukuangamiza ama ya kwamba kukurudisha chini. Kwa hivyo hata wakati ambapo unasaidia mtu ni vyema kuangalia ni mtu yupi ambao unasaidia, na ya kwamba huyu mtu unapomsaidia, ya kwamba tazama moyo wake. Maana kuna watu ya kwamba unapomsaidia akiwa chini, ya kwamba akisha kuwa pale juu, ya kwamba anaanza kuinukia, anaanza ya kwamba kunena maneno ambayo haifai ama maneno ambayo yanakuharibia jina. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba hata zile vitu ambavyo tunatoa, ile kusaidia ambapo kunasaidia watu, ni vyema kuangalia ni wapi ambapo tunatoa rasilimali zetu, ni wapi ambapo tunatoa hii mali ambayo uko nayo, ni wapi ambapo unapeana, ili ya kwamba usije ukatia ya kwamba ile mali ambayo uko nayo ukaitoa mahali ambapo hapafai. Na kukawa na mama mmoja alikuwa analima. Na wakati ambapo huyu mama alikuwa analima, ya kwamba kuna watu walikuwa akasikia mayowe. Na alipotazama akasikia na kwamba ni mayowe ya watu ambao wameshika mapanga na wako katika walikuwa umbali. Na wakati ambapo alitazama akaona chui, akaona fisi. Na wakati ambapo fisi alifika mahali yuko, ya kwamba yule fisi akamuomba usaidizi ili ya kwamba akaweze kujificha na hawa watu akaweze kupita. Na kumbuka ya kwamba huyu mama alikuwa analima na kando alikuwa na mtoto ambaye alikuwa amemlaza mahali pale. Kwa hivyo wakati ambapo alificha huyu fisi na wale ambao walikuwa wanataka kumuua, walipofika kwa huyu mama wakamuuliza, umemuona fisi? Akasema ya kwamba hajamuona. Na wakati ambapo aliwaambia hivyo, hao watu wakamuuliza mara tatu, akasema ya kwamba hata akaapa, akasema sijamuona. Lakini wakati ambapo hao watu wamekwisha kwenda, yule fisi alitoka pale mafichoni ambapo alikuwa amefichwa na huyu mama, na akaambia huyu mama ya kwamba ninahisi njaa, kwa hivyo ya kwamba ninataka huyu mtoto wako nikaweze kumula. So huyu mama alikuwa anafanya usaidizi, alikuwa anasaidia huyu fisi asiuliwe. Lakini ya kwamba katika licha ya kumsaidia, sasa imefika wakati ya kwamba yule fisi anahitaji mtoto wake akaweze kumula. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba huyu mama alileta usaidizi mahali ambapo hapafai. Pia nawe Ya kwamba wakati ambapo mtu anakuja kwako akiwa na shida, kuna wale ambao watajifanya ako na shida, ama wengine ya kwamba yale matatizo ambayo wanapitia ya kwamba ni kutokana na yale maovu ambayo walifanya. Kwa hivyo wakati ambapo unajitolea kumsaidia na ya kwamba na kumbe ni kuadhibiwa ambapo Mungu anamwadhibu, utapata ya kwamba mtaadhibiwa pamoja. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo unasaidia mtu, wakati ambapo unatoa rasilimali zako ili ya kwamba kusaidia mtu, ni vyema ukaweze kuangalia. Kwa hivyo asante sana kwa kunitazama katika hiki kikumbi cha kutiana moyo, na ya kwamba ni vyema tukaweze kutafakari neno hilo, ya kwamba wakati ambapo unasaidia, tazama ni wapi ambapo unasaidia, ni mtu yupi ambao unasaidia, na ya kwamba wakati ambapo ninatoa labda fedha zangu katika kitu fulani, ya kwamba hiyo kitu is it ya kwamba hii usaidizi ni genuine ama huyu mtu anataka kunitumia tu. Kwa hivyo tafakari hayo na Mungu akubariki.